Okay, ladies and gentlemen, naitwa Amos Mazula. Karibu tena kama wewe ni mpya kwenye akaunti hii, karibu tena. Then tumekuwa tukijifunza vitu tofauti tofauti kuhusu muziki na techniques zake tofauti tofauti. And today tunaanza kufanya breakdown ya nyimbo tofauti tofauti, saa nyingine kulingana na request au kulingana na kitu ambacho nitakuwa natamani kudeliver ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. So tunaanza wimbo ambao tunaanza nao leo ni wimbo wa Krystaal. Kuna wimbo mmoja Sema Nami umeimbwa na Krystaal, ili ambao wamefanyia Krystaal wamefanya na Our Next Level. And nitaplay huo wimbo alafu upo kwenye key ya E. Nitaplay huo wimbo alafu nitaufanyia breakdown ili upate ideas utakazoweza kuwa nimeingiza humo ndani. Sitafanya exactly kama walivyofanya wao, lakini naweza nitaweka idea zangu nyingine, nitaongeza vitu vyangu vingine, na kuna baadhi ya vitu nitachukua ambavyo wamechukua wao wenyewe, ili lengo ni kujifunza techniques tofauti tofauti kwa ajili ya kuboresha upigaji kwa ujumla na kwenye nyimbo nyingine. So nitaupiga huo wimbo alafu tuta
Sema nami, sema nami, sema na roho yangu. Sema nami, sema nami, sema na roho yangu. Mwambie Bwana, sema nami, sema nami, sema tena, sema tena Bwana, sema tena. Inua mikono mwambie mara tena, Bwana, sema, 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 nakuomba.
That's all about the song. Ngoja tufanyie breakdown sasa ili tuone tunapita pitaje humo, nimepita pitaje, na kuna ideas nyingine unaweza ukazichukua ukaziweka kwenye wimbo mwingine. So katika kuelekeza kuna vitu vingine nitakuwa be very quick, nitakuwa haraka kidogo ili niweze kuvifanya hivi vitu kwa wakati ambao natakiwa kufanya. So wimbo upo kwenye key ya E. Kwa hiyo kuna vitu nitakuelekeza ambavyo navifanya kawaida. Kwa hiyo kwenye number system ya E ni kama kawaida. E ni 1, F sharp ni 2, hii hapa A flat inakuwa ni 3, 4 ni A, B ni 5, 6 ni C sharp, 7 ni E flat. Then tunabaki kwenye kwa huko hivyo. So moja yangu nimeshika major 7 ambayo huku ni E, B, E, alafu huku nimeshika A flat, D pamoja na E flat. Sema na alafu nikaenda 6. Hii 6 nimeshika vile vile ni power chord ya C sharp. Power chord ya C sharp ambayo inakuwa na C sharp, A flat na C sharp tena. Huku nakuwa nimeshika over B ambayo inakuwa ni ina B, C sharp, E flat pamoja na F sharp. Alafu naenda kwenye 2. Kwa sema na, sema na, alafu nafanya hii kitu nishawahi kuifundisha pia, ukikagua kagua kwenye tutorial humo, kuna tutorial moja nimefundisha movement ya 736 ambayo ipo kwenye key ya E. Huko nimeshika 7 ambayo hii 7 ina E flat, tuna B, B flat pamoja na C sharp. Huko nimetokea kwenye B flat, nimeenda chromatic paka kwenye G. Alafu ndo nikaenda kwenye 3 sasa. 3, kuna 3 ambayo Nashika hivyo tatu ambayo nakuwa nimeshika huku A flat, nimeshika na E, alafu nimeshika na F sharp. Alafu huku nimefanya kidole hiki kimeshika B na cha mwisho kimeshika B. Hapa katikati nimekuja nimeshika E na F sharp. Over tatu. Sita, sita nimeshika C sharp minor 9 ambayo inakuwa ni C sharp kushoto, nakuwa na C sharp na A flat, alafu kulia ninakuwa nina E kabisa ambayo imetoka ina B, E pamoja na A flat ambayo nakuwa nimeiongezea na 7 yake 6. Alafu nikienda kwenye mbili na ro, napandisha hiki kidole, hii kodi ni ile ile tu, alafu nashika B flat, kidole gumba ndo kinahama, alafu ninakwenda kwenye 5. Kabla sienda kwenye 5 kuna kitu nilifanya kushoto inafanya inatokea E flat mpaka C chromatic, siruki note, ambao huku nakuwa nimeshika 2, 5 na 1 ambayo inakuwa ni F sharp, B pamoja na E. Yani kwa hiyo nikiplay hicho kitu mpaka hapo nilipofikia nimefanya sema na, sema na, sema na roho yangu. Alafu ndio naenda kwenye hii nimefanya badala ya kufanya 5. Ni kodi fulani ambayo ni kama flat 7 kwa sababu ni flat 7 lakini nimefanya rootless. Ni it's like D7 ambayo inakuwa ina dominant 9. Sasa nimeishika rootless. Alafu nakuja kwenye hiyo sasa sema na ambayo nimefanya, kuna vitu viwili nimefanya tofauti tofauti. Kuna hiki cha hivi, hii ni badala ya sita, ni sita lakini nimeshika rootless. Huku nina idabo kwenye ninashika hii, inakuwa nimeshika E major 7. E major 7 ambayo ina E, A flat, B pamoja na hiyo E flat major 7. Huku nakuwa nimeshika 3 6 7 3 tena. Hii inakuwa over 6 6. Kwa huku kinachohama ni hii ni 6 ambayo ninapandisha kidole kimoja hiki, ninakipandisha hapa kwenye A flat, inakuwa over 2. Kwa hiyo ikiwa hivi ilikuwa over 6, ikipanda hapa inakuwa over 2. Huku nabaki na kitu kile kile. Nimefanya. Ukiweza kufanya hizo grace notes pia utaweza ukifanya. Kwa ujumla nimefanya au nimefanya hii ni 6. Ni kitu hiki hiki huku sibadiliki, nabaki pale pale. Au naweza nikafanya nikaja nikashika F sharp major ya kawaida kabisa, F sharp major. Kwa hiyo alafu narudia kitu hicho hicho lakini nakishikia kwa hapa, ambapo nashika D major 7 ambayo inakuwa ni 5. Naishika na yenyewe na idabo na tatu yake, ambayo nashika mbili ambayo ni F sharp, nashika B, C sharp na F sharp tena. Kwa hiyo hii inakuwa over 5. Nikipandisha hiki kidole hiki kwenye A flat inakuwa over 1. Kwa hiyo inakuwa ni alafu ndo nikimaliza hapo nakuja nafanya 3 6 2 3, ile 3 Nishakuelekeza ambayo ina A flat na E na F sharp. Alafu huku kulia inakuwa nimeshika nime double E. Alafu na hapa katikati nashika E na F sharp. Ile 6 ni ile ile ambayo inakuwa ni C sharp minor 9 ambayo inakuwa huku ina C sharp A flat, hapa ina E, E flat E, alafu na A flat na A flat sawa. 3 ile 2 ni ile ile 2 2 power chord ya 2 F sharp, alafu naongeza na alafu hapa nashika na A ambayo inakuwa ina A, B, C sharp na E. 3 alafu sema na ro ro. Hii ninachomalizia hapa inakuwa ni B, nafanya B na E, ambayo hii E ndo naifanyia trill, naipandisha kwenye E flat. Kulia nitafanya kulia nakuwa nimeshika C sharp pamoja na F sharp, nafanya naitolea kwenye C, hiyo inakuwa roho yangu. Sasa pale kwenye roho yangu saa nyingine nilifanya hiki kitu hapa, ile breakdown unaopiga ambayo hii ni diminished. Hii hapa ni C sharp diminished ambayo inakuwa katika drop 2, inakuwa ina G, C sharp E pamoja na B flat. Hii ya pili inakuwa ina A flat, of course ni D diminished, lakini nimeifanya imekuwa katika drop 2. Alafu na hii hapa ni E, E diminished. E diminished 7 ambayo na yenyewe naifanya katika drop 2. Alafu nikifika kwenye 5 nafanya kawaida kabisa 5. So that's all. Kwa hiyo na play kwanza kwa kipande sema na slow, sema na, alafu sema na roho yangu, alafu nikafanya, alafu sema, alafu kitu kingine ambacho labda nitakuwa nimefanya cha tofauti labda ni kwenye hii mara ya pili nilipokuwa nafanya sema hapa naweka vile vitu ambavyo sasa nilikuwa nafanya ambavyo ni some addition, some nuances. Maana hii kwa mfano hii nimefanya embe E, A na D, alafu naipandisha chromatic inakuja kuwa kwenye E flat, A flat na C sharp. Sema na nikafanya hii yenyewe nilifanya over 7, maana nilikuwa nimefanya ni huku kushoto nimeshika E flat, nimeshika B flat pamoja na C sharp. Alafu kulia nimefanya nimetoka F, F sharp nikaenda kwenye G. Alafu huku nakuja nashika na C sharp na F over 7. Alafu nikaja ambao nimeshika 3 ambayo ina A flat, E flat pamoja na F sharp. Alafu hapa nikafanya E flat, Yani 7 6 flat 6 ambayo ni E flat, C sharp na C. Roho yangu sema 6 2 5 1, sema na roho yangu. Hiki hapa. Hapa nimefanya nika turn around fulani kana kurudi kwenye moja ambako kenyewe kanakuwa hivi. Hapa nimeshika kushoto, nimefanya nimeanzia D nimeenda mpaka kwenye E, D, E flat, E. Kulia nakuwa nimefanya A, D na G. Kodi ya pili maana nilofanya hapo kwenye hapo kwa turnaround ya pili nimeshika C na E. Alafu huku kulia nakuwa nimeshika B flat, E pamoja na A flat. Kushoto nakuwa nimeshika B flat dominant 7 ambayo inakuwa na B flat, D, F pamoja na A flat. Kulia nakuwa nimeshika B na E. Alafu nakuja huku kushoto nakuwa nimeshika F sharp na C sharp. Kulia nakuwa nimeshika F sharp, C na E flat. Kwa inakuwa kodi ya tatu. Huku nakuwa nimefanya F pamoja na C sharp. Alafu hapa nakuwa nimeshika diminished, nakuwa nimeshika A flat diminished ambayo inakuwa A flat na B na D pamoja na F. Kodi ya pili kutoka mwisho nakuwa ni nimeshika tu ni E flat ambayo inakuwa ni diminished. E flat inakuwa huko nakuwa nimeshika E flat, bass ya E flat, lakini hapa nakuwa nimefanya diminished ambayo ni A diminished, A C, E flat na F sharp, A C E flat na F sharp. Alafu naenda kwenye moja ambapo nakuwa nimeshika power chord ya E kawaida, E, D na E, alafu huko nakuwa nimeshika B, nimeshika E, nimeshika F sharp pamoja na ili niendelee kwenye ile melody sema. Nafikiri hivyo ndio vitu vingi nilivyofanya, ambayo nikirudia slowly nafanya sema na au na, hapo hapa nilifanya roho yangu sema 6 2 sema na, sema na roho yangu. Ndio movement. Narudi pale sema na, kuna vitu vingi unaweza kufanya sema na, sema na. You can do a lot of stuff, but let we end there. Nafikiri nitakuwa nimegrab kila kitu ambacho nilichokuwa nimefanya kwenye hiyo video.